Nizungumze no reform, no election na maana yake kwa uchaguzi huu. Hiyo ndiyo ambayo nataka niizungumze leo kwa muda mdogo kabisa nilionao. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa na mwenyekiti wa BAVICHA na viongozi wote, itifaki imezingatiwa na wageni wetu vile vile. Ndugu zangu, tuko kwenye uchaguzi. Tuko kwenye uchaguzi wa baraza la wanawake. Hili baraza litatupatia viongozi watakaokuwa kwenye kamati kuu ya chama chetu, watakaokuwa kwenye mkutano mkuu na kwenye baraza kuu la chama chetu. Huu mkutano naamini utatupatia wabunge na madiwani. Sasa na marais vile vile. Kwani haiwezekani? Haiwezekani. Sasa nataka nizungumze juu ya uchaguzi huo, alafu nije kumalizia na maana ya uchaguzi huu wa BAWACHA. Wote mnafahamu kwamba wanawake wa Tanzania ni wengi zaidi kwa idadi kuliko wanaume. Na wote mnafahamu vile vile kwamba wanawake ndio wapiga kura wengi zaidi katika nchi hii kuliko wanaume. Na wote mnafahamu kwamba wanawake viongozi, iwe wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kijamii, wa kidini, wanawake viongozi katika nyanja zote za maisha ya jamii yetu ni wachache zaidi kuliko wanaume. Au nakosea? Iwe ni bungeni, iwe kwenye halmashauri, iwe kila mahali in our public life, wanawake ni wachache zaidi kuliko wanaume. Inakuwaje hawa ambao ni wengi zaidi kwa idadi, hawa ambao ni wengi zaidi kwa wapiga kura wawe wachache zaidi kwenye representation bungeni, kwenye halmashauri na kwingineko? Hii habari ni ya mfumo wetu wa uchaguzi. Sababu ya nini? Mfumo wetu wa uchaguzi ukiondoa viti maalum kwenye uchaguzi mkuu uliopita, asilimia ya wanawake waliochaguliwa majimboni inafika asilimia 10, ni asilimia 6 actually. Asilimia 6. Sawa sawa, inaongezwa ongezwa kidogo na viti maalum. Sasa kwa sababu ya uchache huu, nchi yetu ilitengeneza utaratibu wa viti maalum, au sio? Sasa lazima tuzungumze habari ya huo utaratibu, tuone unawaongezea nyie wanawake uwakilishi kiasi gani katika vyombo vyetu vya uwakilishi. Wanapatikanaje? Lazima kwanza, ili uwe mbunge wa viti maalum, lazima kwanza chama chako kipate asilimia 5 au zaidi ya kura zote halali za wabunge, sio za rais, sio za kitu kingine, ni kura za nini? Za wabunge. Kwa kama unafikiria viti maalum, kitu cha kwanza cha kufikiria ni uchaguzi wa wabunge. Mfumo wa uchaguzi ukoje? Sasa mfumo wetu wa uchaguzi mnafahamu umejaa unyang'au mtupu. Umejaa unyang'au mtupu. Na kwa sababu mfumo wetu wa uchaguzi hauna haki yoyote, hauna haki yoyote, idadi ya wanawake wanaopata fursa ya viti maalum ni ndogo zaidi. Mnanifahamu? Ni ndogo Zaidi. Mimi nimefanya utafiti kuanzia mwaka 2005 tulipoanzisha huu utaratibu wa 5% kutoa wabunge wa viti maalum. Tumenyang'anywa na CCM wabunge 6 wa viti maalum katika kila uchaguzi. Katika kila uchaguzi CCM inapata viti maalum 6 vya bure kwa sababu ya mfumo wetu wa nini? Wa uchaguzi. Kwa hiyo kama tunataka tuongeze idadi ya viti maalum, we must pay attention to our electoral system. No reform. Mnanifahamu? Hilo ni la kwanza, muhimu kabisa. La pili, kwa hiyo kama shida ni mfumo wetu wa uchaguzi, manake ni kwamba tukiwa na mfumo bora wa uchaguzi, idadi ya wanawake viongozi itaongezeka bungeni, itaongezeka kwenye halmashauri. Ilipendekeza bungeni nusu kwa nusu, nusu 50-50 representation ya wanawake na wanaume bungeni. Kama mnataka tuwe wengi zaidi bungeni, lazima tupiganie constitutional reform. Tuhakikishe ile ndoto ya Warioba, ile ndoto ya tume, in fact sio ndoto, mapendekezo ya tume yanatekelezwa, na yatatekelezwa kukiwa na reform. Lazima tupiganie nini? Reform. Sawa sawa. Usipopigania reform, tutabaki hawa wachache tunaopewa hizo nafasi kila every 5 years. Kwa hiyo ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, kama tunataka uwakilishi wa wanawake uwe sawa kwa sawa, uwe bora zaidi, lazima tupiganie nini? Reform. Lazima tupiganie reform. Sasa basi, tunahitaji viongozi wa aina gani wa kupigania reform? Nyie wanawake mnahitaji viongozi wa aina gani watakaowawezesha muwe wengi zaidi bungeni? Mnahitaji viongozi wanaojua masuala haya. Mnahitaji viongozi wanaojua kwamba bila reform hatutaongezeka bungeni. Mnahitaji viongozi watakaokuwa tayari kupigania haya. Kwa hiyo nimalizie, nisiwapotezeeni muda. Kwenye uchaguzi huu jiulize, wagombea tulionao wanaweza haya majukumu? Kama wanayaweza, wape kura. Kama unaamini wanayaweza hayo, wanaweza haya majukumu ya kupigania reform, wape kura. Usiwape kura kwa sababu wamekulaza hotelini mahali fulani au wamekupa hela. Wape viongozi unaoamini wanaweza majukumu haya yatakayoinua wanawake wote nchini, yatakayoongeza fursa kwa wanawake wote nchini, yatakayowezesha kutengenezwa kwa wabunge wengi zaidi wa viti maalum, watakaohakikisha kutengeneza madiwani wengi zaidi wa viti maalum, watakaohakikisha tunapata usawa wa jinsia. Nafikiri kwa maoni yangu hilo ndio jukumu kuu la mkutano huu. Na watakieni uchaguzi wenye baraka, na watakieni uchaguzi huru, na watakieni uchaguzi wa haki, kwa sababu haki huinua taifa.
Wa wazi. Na Mungu awabariki sana. Tuletee viongozi wanaostahili. Asanteni sana.
Asante. Hapana, asante, asante, asante. Tuokoe muda tafadhali, tuokoe muda. Waheshimiwa sana, wageni wote waliotufikia kushiriki na sisi siku ya leo, nikitambua uwepo wa viongozi wenzetu wa vyama vingine vya siasa, mabaraza yao ya wanawake, waheshimiwa viongozi wenzangu wa chama na baraza letu la dada zetu Bavicha, Bawacha na Bavicha. Kwangu binafsi ni siku ya furaha sana kupata nafasi ya kuzungumza na mama zangu, dada zangu kwa mara nyingine tena, ambalo ni dhahiri mama zangu, natambua wengi wenu huenda hamjalala. Kwa mazingira ya kiuchaguzi, nilikuwa naongea na makamu Lissu, namwambia hawa mama hawajalala hawa. Akaniambia hata yeye hajalala. Kwa hiyo ratiba yetu kwa siku ya leo kwa kweli imechelewa sana kuanza. Tutakubaliana kwamba sasa ni saa 9:15, hata hatujamaliza ufunguzi wa siku ya leo. Ningetamani hotuba yangu iwe fupi sana ili mama zangu mpate nafasi ya kufanya mambo yenu ya msingi yaliyowaleta hapa Dar es Salaam, tupate viongozi wapya wa baraza, kisha mpate muda wa kupumzika kwa sababu tunawapenda sana. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa kifupi sana. Nilikusudia kuzungumza kwa nusu saa, lakini kwa sababu ya ufinyu wa muda nitaomba nizungumze kwa kifupi, niwasilishe ujumbe wa msingi sana kwenu, kisha niweze kuachia muendelee na ratiba. Mheshimiwa Mwenyekiti Sharifa na viongozi wote wa baraza, waheshimiwa mama zangu, dada zangu, viongozi wa ngazi mbalimbali wa baraza katika chama chetu, kwa niaba ya chama nawiwa kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kukipenda chama chenu, kukijenga chama chenu, kukilinda chama chenu na kukihifadhi chama chenu. BAWACHA mmekuwa muhimili mkubwa na muhimili wa msingi sana katika uhai na uimara wa chama chetu. Kwa hiyo natambua kazi kubwa mnayoifanya katika mazingira magumu, lakini mmeendelea kukijenga chama hiki, mmekitumikia bila ujira, mmekitumikia kwa sababu kina matumaini na kinabeba ndoto ya taifa letu. Lakini nawaomba kuwakumbusha mama zangu, nafurahi kuona mkutano wenu ulio bora sana na umependeza sana, na ninyi wenyewe mmependeza sana. Hakika ninyi ni watu bora sana. Lakini napenda kuwakumbusha jambo moja ambalo litakuwa msingi wa hotuba yangu fupi kwa siku ya leo, kwamba sitazungumza masuala ya uchaguzi, nitazungumza nafasi ya mwanamke katika jamii. Hapa tumewakilisha maeneo yetu mbalimbali. Viongozi wa mama mlioko wote hapa ni kuanzia ngazi ya majimbo, wilaya, mikoa, kanda na taifa. Si kweli jamani? Ni ukweli usiopingika kwamba mmewaacha mamilioni ya wanawake kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu na hatimaye kwenye kaya zetu. Uimara wa baraza hili hautapatikana kwa mikutano mikuu yenye mbwembwe na furaha, ila uimara wa chama chetu, uimara wa baraza letu ni pale tutakapokuwa na mipango madhubuti, mikakati madhubuti ya kuwafikia wamama kwa mamilioni katika ngazi zao za kaya, vijiji, vitongoji, kwamba chama chetu tukijenge kwenda chini, na sio wakati wote kukijenga kuja juu. Amen. Mama zangu, mara nyingi kwenye Chadema tumeonekana sisi ni watu wa siasa. Wale watakaobeba jukumu la kukiongoza chama hiki kwa miaka mingine mitano, kama ni baraza la vijana, ni baraza la kina mama, ni chama chenyewe au baraza la wazee, tukahakikishe chama hiki hakiendi kujibu tu maswali ya kisiasa, kinakwenda kujibu maswala ya kijamii, maisha ya kila siku ya wananchi wetu katika maeneo wanayoishi. Mtakumbuka tuna programu ambayo haijafanikiwa sana kwa sababu hatujaipa umuhimu mzito, program ya Chadema Family. Ni lazima sasa tunaporudi kwenye awamu mpya ya uongozi wa chama chetu, yeyote atakayeingia katika kuongoza chama, kwenye chama, mabaraza, hakikishe tunakwenda kuuisha uwepo wa Chadema katika kaya moja moja kwenye program tunayoita Chadema Family, kwamba kila mwanachama wa Chadema atambue kazi yake ni kuhusika katika kuijenga na kuiboresha jamii. Kila mwanachama wa Chadema atambue kwamba yeye ni bega la kulilia kwa mwanachadema mwenzake anapokuwa anafikwa na madhira katika maeneo yake ya makazi. Tunataka wanachadema wote, mbali na majukumu yetu makubwa ya kisiasa, tukajipe na tuyabebe na tuyavae majukumu yetu ya kuilea jamii, kwamba katika mtaa mmoja, mtaa A una tawi la Chadema, wanachadema wote pale wanakuwa ni familia ya Chadema. Anapofariki mmoja wetu, anapofikwa na msiba mmoja wetu, anapofikwa na ugonjwa mmoja wetu, wanachadema tukaungane, tushikane mikono, tukalie naye, tukamsaidie kupika, tukaweke mahema, tukachanje kuni, ili tuhakikishe tunajenga mshikamano katika jamii. Peoples, wadada zangu mnanielewa? Iwe ni marufuku kwa mwanachadema popote alipo kuona mwanachadema mwenzake anapata shida akaona shida haimuhusu. Shida ya mwanachadema yoyote ni shida yetu wote. Sawa sawa, mama zangu. Tusisubiri kuwa chama cha uchaguzi, tuwe ni chama kinachoishi maisha ya kila siku ya mwanajamii. Na ninyi kina mama, mkiamua kuchukua wajibu huo, chama hiki kitakuwa cha tofauti. Chama hiki kisisubiri uchaguzi, kwa sababu wananchi wa kawaida wanaona vyama vya siasa ni vyombo vya uchaguzi. Chombo hiki kikawe ni kimbilio la wananchi. Wananchi wasio wanachadema wakiona wanachadema wanasaidiana kuzikana, wanachangiana matibabu, wanachangiana kwenye shida na maraha, wakiona wanachadema wanasaidiana katika kuata masuala ya elimu, hakika watu wataona sababu ya kuja Chadema, na maisha ndani ya chama chetu yatakuwa sio maisha ya kisiasa, ila ni maisha yenye kusitiri jamii yetu kwenye kila nyanja ya kiuchumi, ya kijamii na hata ya kisiasa. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa kwa siku ya leo. Na waomba mama zangu, masuala ya uchaguzi mtayamaliza kesho, na hakika mtakwenda mpaka usiku wa manane, na ikishafika saa 6 usiku ni kesho, si ndio? Mkimaliza uchaguzi, shikaneni mikono. Aliyeshinda, nafuata maneno ya mwalimu wangu Roy Tama, aache kiburi cha ushindi, atambue ameshinda, lakini ameshinda kwa chama, kwa niaba ya wote. Sawa sawa. Lazima tutoke Dar es Salaam tumeshikana kuliko ilivyokuwa kawaida yetu. Kwa hiyo nawaomba, tukirejea kwenye makazi, kila mmoja kwenye wilaya yake atambue amebeba dhamana ya wamama wengi kwa maelfu katika jimbo lake. Tengeneza program za kina mama katika kata.
Kata zitengeneze program za kina mama kwenye mitaa na vijiji vyetu. Tukakiandae chama kuwa chama cha watu, chama cha wananchi, chama chenye mshikamano, chama cha vitendo. Tusisubiri kuona kwamba baraza la kina mama linajitafsiri kama baraza la viti maalum. Mama zangu, nimeongea mara nyingi na leo narudia tena. Tusiingie na kuijenga BAWACHA kwa sababu ya ndoto za ubunge ama udiwani wa viti maalum. Kila mmoja aingie kwenye baraza hili kwa dhamira ya kujenga jamii ya Watanzania ambayo tunatambua uzito na umuhimu wa mwanamke katika kuijenga jamii yetu. Tukifika hapo, nusu ya matatizo yetu tutakuwa tumeyamaliza. Kwa hiyo nawaombea yaliyo mema. Naombea wale ambao wamemaliza muda wao wakaendelee kulijenga baraza hili. Wale ambao wataingia wapya nao wakalijenge baraza hili. Nasisitiza, chama hiki kimefika hapa kwa juhudi kubwa yenu, yetu na ya wote. Tukalinde kazi tuliyoifanya, kwa sababu kazi hii ni mpango wa Mungu. Nawashukuru sana viongozi wapya, nawatakia utumishi mwema. Mkalinde heshima chama hiki, mkajenge imani ya chama hiki, mkakipanue chama hiki. Viongozi wengine kutoka vyama vya siasa, tunaomba mpeleke salamu zetu kwa viongozi wenzetu kule na vyama vyenu. Tunawapenda sana, tunaomba na ninyi mkaimarike, ili uko mbele ya safari tuangalie tunawezaje kufanya kazi pamoja, tukiwa ni vyama vyote vyenye nguvu, tuweze kuwa na nguvu ya kubadilisha na kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa hili. Nisingependa kuongea maneno mengi. Kama mgeni niliyoalikwa kuwa mgeni rasmi, naomba nitangaze mkutano huu maalum wa kina mama, mkutano mkuu umefunguliwa. Nawapenda sana mama zangu, mkabarikiwe sana na mkutano wenu ukawe wa furaha. Kunja ngumi MBOWE niwaage. Mama Semakafu alitaka kuona ngumi za Chadema. Kunja ngumi kina mama, Mama Semakafu na aone ngumi. Na Rita akumbuke. Na we Rita siku nyingine wewe unaaga. Haya, kunja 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 kunja. Peoples. Peoples. Wanawake. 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 Stronger. Stronger. Haya, meza kuu shikaneni. Stronger. Wamama wote shikaneni. Stronger. Stronger. Sasa kabla sijatua microphone hii, asante, naomba mkae. Naomba with due fairness niombe kumkaribisha mgombea mwenzetu wa nafasi ya uwenyekiti wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Odero Odero. Huyu MBOWE amezungumza, Lissu amezungumza, huyu hajazungumza, kawa mnyonge. Nikaona hapana, huyu kamanda yuko vizuri, atoe naye sauti asalimie kwa mama hawa. Lakini mzee atuombi kura hapa, hapo tunasalimia tu. Karibu Mheshimiwa Odero.
Mbele bado, mbele mbele kuna mwanga, na ninaona mwanga huo kwa wamama, dada zangu na mama zangu. Mama zangu, ninyi ni walimu, ninyi ni walezi, ninyi ni wanasiasa kwa asili. Miezi 9 mmetutunza tumboni, miaka miwili mitatu mmetunyonyesha. Yatosha ninyi kuwa walimu na wanasiasa na viongozi.
Msijione wanyonge, na hata katika uchaguzi huu msifanye maamuzi kwa influence ya watu watatu tunaogombea uwenyekiti wa taifa. Asijitokeze mwanamke kupiga kura kwa sababu ya influence anamuunga Odero mkono. Asijitokeze mwanamke kupiga kura kumchagua mwenyekiti kwa sababu ya Freeman Mbowe. Asijitokeze mwanamke kupiga kura kwa sababu ya Tundulisu. Na ninawaomba ninyi, mnajua maana ya wivu, lindeni chama hiki kwa wivu mkubwa. Na sasa niongee kama mwanachama. Tabia ambayo imeanza kujitokeza na imeanza kuota mizizi katika chama hiki, kwamba kila mmoja anakimbilia kwenye media kwa ajili ya kusema hiki na kusema kile. Niseme kama mwanachama, tabia hiyo ikiendelea, tutahamasisha wanachama wachukue hatua dhidi ya chama chao. Mungu awabariki sana mama zangu. Ninyi mnajua mtoto wa mwisho ndio ananyonya sana. Mtoto wa mwisho ndio anaachiwa mji. Na mzee wangu Mbowe anajua kwa Kichaga. Mzee wangu Lissu Mnyambaa unajua kwa Kinyaturu. Mungu awabariki.
Waheshimiwa viongozi, wageni wetu mbalimbali, vijana wetu wapiganaji, kwa faida ya muda nikiwa nimetambua na kuheshimu itikadi zote, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo tunakutana katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza tukiwa katika maazimisho ya kumaliza awamu ya uongozi ambao tunahitimisha kwa kuchagua viongozi wetu mbalimbali wa mabaraza ya chama, viongozi wa chama ambao tutawapa jukumu zito la kujenga chama hiki kwa miaka mingine mitano. Kipekee kabisa nafarijika kuona baraza la vijana liko vibrant, likiwa na vijana wawakilishi kutoka maeneo yote ya nchi yetu, bara na visiwani. Natambua leo ni siku yenu ambako mngetamani sana kupata safu mpya ya viongozi, kisha pengine mkafurahi na kusherekea. Kwa hiyo mimi nitapunguza sana hotuba yangu, nizungumze machache machache sana, lakini ya msingi. Nawashukuru vijana wenzenu wote waliotutembelea kuja kutuunga mkono kutoka vyama rafiki, Chama cha Wananchi CUF na viongozi wetu kutoka chama cha ACT Wazalendo. Natambua uwepo wenu waheshimiwa viongozi, karibuni sana Chadema. Sisi ni familia moja, tunapigana katika kuitafuta haki ya taifa letu. Wakati John Pambalu anakuwa mwenyekiti wa baraza, alikuja kuniona ofisini. Nikamwambia John Pambalu kwamba kama kuna kitu kinapita kwa kasi ni ujana. Nafikiri atakumbuka alikuwa na kina Moza na wenzake. Nikamwambia ujana is highly transitional. Na hili nalizungumza kwa sababu mara nyingi vijana wanafikiri watakuwa vijana milele. Vijana wanakuwa na vibrancy na wakati wote wakisema sisi vijana, sisi vijana. Lakini ukweli ujana unapita kwa kasi sana. Na pale viongozi wetu wa baraza la vijana wanapomaliza uongozi, unawaonea huruma kidogo, kwa sababu wanatoka kwenye uongozi wa vijana wanakuja kwenye wimbi la dunia hapo. Ukimwangalia ndugu yangu Heche, Sosopi, Sasa Pambalu na wenzao wote wamepita katika dhoruba hiyo. Lakini niwahakikishie, kama ulikuwa kiongozi mzuri kwenye baraza, hiki chama hakitakuacha, kitafanya kazi na wewe wakati wote, kwa sababu chama hiki kinamhitaji kila mmoja wetu. Kwa hiyo niwatie moyo, Mheshimiwa Pambalu, usijiwe mnyonge kwamba nimeacha baraza leo na Mheshimiwa Moza, nafasi zipo. Kuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, vijana wa BAVICHA. Kwa mujibu wa takwimu za nchi, 75% ya raia wa Tanzania ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 40. Hizi takwimu zinaweka mzigo mzito kwenye vichwa vyenu kwamba watu wa miaka 40 na kuendelea hatuzidi 25%. Maana yake ni nini? Mabadiliko yoyote ya msingi katika nchi yetu yako kwenye mikono yenu, yako kwenye mabega yenu, yako kwenye kichwa chenu. Narudia, 75% ya Watanzania wote ni vijana wenye umri wa miaka 40 kushuka chini. Sasa wenye umri wa kupiga kura ni sehemu ya hiyo 75%. Lakini ukweli ni kwamba wenye umri wa 75, wenye umri wa 40 kuendelea hawazidi 25%. Maana yake ni kwamba mabadiliko yoyote ya msingi katika nchi yetu, ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kiuwekezaji, ya kisiasa, yako kwenye mikono yenu. Kwa maneno mengine ya kizungu, mna control the destiny of this country. Sasa kuna jambo moja mnatakiwa vijana muelewe wakati wote. Na vijana mmekuwa wepesi na wajasiri sana wa kudai haki zenu, lakini mnakosa ujasiri wa kutekeleza wajibu wenu. Swala la haki ni moja. Wingi wenu, majority yenu itakuwa na maana pale kila mmoja wetu kwa nafasi yake atakapotambua wajibu wake, sio tu kutambua haki kwamba sisi ni wengi, sisi ni vijana. Wewe umekuwa sehemu ya vijana, umefanya nini? Unafanya nini? Unajenga ndoto gani kwa vijana wenzako? Tunatambua changamoto zinazowakumba vijana wetu. Changamoto ya elimu, ubora wa elimu, changamoto za afya, changamoto za ajira. Tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa hili inapotea kwa sababu maeneo hayo hayajapewa msukumo wa kutosha kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi tangu tumepata uhuru. Vijana wa Chadema, mnaliadresi vipi tatizo hili? Kama vijana ndio nguvu ya mabadiliko, mnajipangaje ninyi vijana kuwa mobilize vijana ambao ni 75% mitaani, vijijini, vitongojini kuleta mabadiliko katika nchi? Viongozi mnaondoka, mmefanya kazi yenu, kazi kubwa kwenye mazingira magumu. Viongozi ambao mtaingia vile vile kwenye mazingira magumu. Kazi tuliyochagua haijapata kuwa rahisi. Lakini kadri mtakavyokwenda chini, tunataka tuone baraza la vijana linalobadilika, lisiloangalia juu, likaangalia chini. Ninyi wote hapa mmekuja hapa kwa sababu ni wawakilishi wa vijana wenzenu Kwenye majimbo, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kanda. Vijana wa ngazi ya kata hawajawakilishwa hapa. Vijana wa kata, vijiji, vitongoji, mitaa ambao wako chini ya mamlaka yenu hawajawakilishwa hapa. Mkuja hapa kufanya jukumu kubwa la kuhitimisha safari ya chaguzi ndani ya chama chetu. Mnapogeuka nyuma kule mnakokwenda ndiko kuna wajibu. Amen. Mnanielewa? Manake mnasikiliza kwa makini. Nataka niwakumbushe wajibu wenu. Tunapokwenda uchaguzi wa mwaka 2025 na chaguzi zingine zote zilizokuwa mbele yenu, kila mmoja kwenye kikao hiki atoke akitambua uzito anaowekewa kwenye kichwa chake. Mheshimiwa Pambalu, kila jimbo hapa limewakilishwa na vijana wangapi? Mmoja. Fikiria, wewe ni kijana mmoja unawakilisha jimbo hapa, una vijana zaidi ya 100,000 kwenye jimbo lako. Hawana ajira, wanakosa elimu, wanakosa matibabu. Wewe kama kiongozi unafanya nini? Tuna mabaraza matatu ndani ya chama: baraza la kina mama, baraza la wazee, baraza la vijana. Vijana ndio baraza kubwa kwa sababu linawakilisha wingi mkubwa wa Tanzania. 25 ya Watanzania, ninyi ni 75. Tafakarini. Ni rai yangu, uongozi mpya wa BAVICHA kwa kushirikiana na uongozi uliopita. Najua kwenye chama chenu wale viongozi wa zamani mnaendelea kuwatambua kama sehemu ya baraza hadi umri fulani, si ndio jamani? Kina Sosopi, kina Heche, sasa kina Pambalu. Saidianeni na viongozi wanaokuja. Tengenezeni youth program ambayo inaweza ikamobilize youth katika grassroots level. Baraza la wazee, baraza la kina mama, hata lifanye nini kama youth haijajipanga, safari yetu bado ni ngumu. Kwa hiyo vijana mnapokuja hapa na vibration niliyoiona, jambo jema, vibration hiyo isiishie Ubungo Plaza. Vibration hiyo ipelekeni chini kwenye mamilioni ya vijana ambao wanahitaji kujengwa kwenye tumaini, kwenye mamilioni ya vijana wanaopaswa kuelimishwa kuhusiana na malengo yetu kama chama cha siasa. Natambua na tatizo hili sio la leo. Viongozi wetu wengi wa mabaraza ya vijana wanakumbwa na tatizo moja kubwa ambalo kwa lugha ya Kiingereza unaliita mobility. Kwamba vijana wengi wanachaguliwa kwenye maeneo yao, hawakai, wanakwenda kwenye elimu, wanakwenda kwenye ajira, wanaolewa, wanaoa. Kwa hiyo kunakosekana continuity. Uongo kweli? Kwa hiyo vijana unakuta wamemove na halali kabisa. Wa kike pengine wamepata ndoa, wa kiume wamekwenda kutafuta maisha mbele, wanaama maeneo ambayo walikuwepo. Ni wajibu wa baraza kwenye ngazi zote, anapoondoka kiongozi kwa sababu zozote, nafasi yake izibwe mara moja, ili kazi ya kuwafikia vijana katika ngazi za chini ambao wanatengeneza ndoto ya kubadilisha nchi waweze kufikiwa wakati wowote, wakati wowote, pasikosekane au pasiwepo na ombwe la uongozi. Wale mliomaliza muda wenu, tunatambua mmefanya kazi kwenye mazingira magumu mno. Nawapongeza, asanteni kwa kazi mlioifanya. Poleni kwa madhila mlioyapitia. Ndio sehemu ya wajibu mliokubali kuubeba. Wale mnaoingia leo, Na ninyi ambao tayari mmeshaingia kwenye maeneo mliotokea, mna miaka 5 ya kumake a difference. Msilalamike, nguvu iko, msilalamike, nguvu iko mikononi mwenu. Nendeni mkajipange, kila mkoa, kila kanda, kila wilaya, kila kanda, kila wilaya, kila jimbo. Fikeni kwenye kata zenu. Ziko mbinu nyingi za kuhamasisha vijana kule chini wapate hasira ya kuibadilisha nchi yao. Vijana wa Chadema tusibaki tunaelea hangani kwenye wilaya na mikoa. Twendeni kwenye grassroots level kuishi falsafa ya all politics is local. Siasa inakuwa na maana kama inagusa na inabadilisha jamii iliyokuzunguka ulioapa kuilinda na kuitetea. Nisingetamani kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu najua mna shughuli za uchaguzi na muda sio rafiki mno. Lakini kumbukeni wakati wote maneno yanaongea, vitendo vinaongea kuliko maneno. Kila mmoja akapimwe kwa namna atakavyoweza kuendesha eneo lake. Na uongozi utakaokuja mpya wa baraza hili utakaokutana na uongozi mpya wa chama na mabaraza mengine, manake sisi uongozi wetu utahitimishwa rasmi tarehe 21 mwezi huu. Wale ambao watachaguliwa kwenye chama au mabaraza ya chama, sura mpya ya uongozi wa chama chetu ukafanye kazi kubwa ya kuongeza nguvu ya kuuisha chama katika ngazi za chini. Nguvu kubwa, na natoa rai ipelekwe kwa BAVICHA, tukijua kwamba BAVICHA ndio wana control the destiny of this country. Kwa hiyo naomba sana mikakati na mipango endelevu ikafanywe. Tusitegemee urais wowote katika chaguzi zijazo. Urais wa uchaguzi wowote ujao utategemea uimara wa maandalizi yetu kukabiliana na adui. Mheshimiwa Mwenyekiti Pambalu na safu yako yote ya uongozi, viongozi wenzangu wote wa ngazi mbalimbali tuliojumuika maeneo haya, kwa nafasi mlionialika kuja kufungua rasmi mkutano wenu mkuu, naomba nitangaze sasa mkutano mkuu na ufungua rasmi, nikiwatakia vijana wote uaminifu, weledi, mshikamano katika kuwapata viongozi walio wema. Na nikizungumza hili, napenda nikazie hoja aliyoizungumza Mwalimu Rwaitama, nidhamu. Hatuwezi kujenga chama cha ukombozi wa nchi hii kama kila mmoja hawezi kumwona mwenzake kama bega la kulilia katika struggle. Si kweli kwamba kutwezana, kutukanana, kukashifiana, kudhalilishana, kufanyiana character assassination kunaweza kuwa sehemu ya kukijenga chama imara. Leo nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Lissu pale. Namuuliza Lissu, hawa vijana hawa wa moto kweli kweli, hivi walizaliwa mwaka gani? Tukawa tunashauriana pale na Mheshimiwa Lissu na Moza. Chadema hawa hawakuwepo hawa. Nikamwambia haiwezekani. Akanambia si tumeanzisha miaka 33? Nikamwambia ndio. Akasema aisee, waliokuwepo hapa ni wachache. Kama walikuwepo walikuwa na mwaka mmoja au miaka miwili. Hawapo. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mmekuwa mna miaka 30, walijengana, walipendana, wakapatana, wakawiwa mamoja, wakafanya kazi pamoja. Kwa tabia iliyoonyeshwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, sio utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wenu anamhitaji mwingine. Mimi namhitaji Lissu, Lissu ananihitaji MBOWE, mimi namhitaji Pambalu, Pambalu anamhitaji Heche, Heche anamhitaji Ngoto. Tunahitajiana wote katika umoja wetu kama familia ya Chadema ili kutimiza malengo yetu. Pepo lolote, pepo lenye dhana ya kututenganisha, hatupaswi kulilea, lishindwe kwa nguvu zote. Ni kweli tutanyukana. Tutanyukana, lakini tukishanyukana, tukimaliza kunyanyukana, tutaonana kwenye boksi. Tukimaliza box, lazima tu shake hands, tutafute working formula, tunahitajiana. Peoples. Hiyo imekaaje hiyo? Hiyo imekaaje? Waheshimiwa viongozi, niliposema kwamba miaka 30 tumekilinda chama hiki ili mkikute, na ninyi mtakuwa na watoto kama hamna watoto tayari. Tunataka chama hiki watoto watoto wenu wakakikute kikiwa imara kuliko jana. Kwa lengo la kutukanana na kufarakana, tunaiua taasisi iliyoundwa kwa damu, jasho na machozi ya watu. Haipaswi kuendekezwa. Hivi vyeo vinapita. Kwa hiyo malengo yetu ni ya msingi kuliko nafasi ya kila mmoja wetu. Tunawahitaji wazee. Hapa mimi nicheke. Wewe mzee MBOWE, mzee. Mzee Rwaitama tunakuhitaji. Angalau wewe umekuwa mzee kuliko mimi, lakini tunakuhitaji sana. Tunawahitaji vijana jeuri, tunawahitaji wazee imara, tunahitaji wamama, tunahitajiana. Tupendane, tuijenge familia ya Chadema. Kunja ngumi MBOWE ni wage. Nikisema peoples, unajua salamu yetu, sio? Kuna ambaye hajakunja? Abdu kunja bwana, wacha mheshimiwa Kafu. Kunjeni wote. Dada yangu wa ICT kunja. Sisi pamoja. Hii salamu ni ya wote. Hebu koroga kidogo. Koroga, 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 koroga. Peoples. Peoples. Asanteni sana. Wale kutoka vyama vingine mkirejea kwenye vyama vyenu tupelekeni salamu. Wale viongozi wenzetu wa vyama wa chama chetu mkirejea makwenu pelekeni salamu zetu. Kumbukeni wosia wa mwenyekiti, kajengeni mshikamano, kwa sababu kesho yetu, nguvu yetu, umoja wetu unahitaji kuheshimiana, kusaidiana ili kwa pamoja twende mbele. Asante sana viongozi, nawatakia uchaguzi ulio mwema. Pateni viongozi kwa njia za kistaarabu. Chagueni viongozi kwa kuimarisha taasisi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka
Peoples. Haya, tukae, tukae, tukae. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asalamu alaykum. Naomba niwasalimie kwa salamu yenu. Bawacha! Bawacha! Naamini kweli nyinyi ni jeshi kubwa. Nimepewa sekunde chache. Awali ya yote, napenda kutoa heshima na pongezi kwa wanawake wote waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Siasa sio safari rahisi sana kama tunavyofikiri. Siasa imejaa changamoto nyingi, lakini changamoto hazikimbiwi, changamoto zinakabiliwa.
Mojawapo ya changamoto ni ukosefu wa usawa wa kijinsia. Na mimi naamini viongozi watakaochaguliwa na wale ambao wamechaguliwa, tutakwenda kuunganisha nguvu kwa pamoja ili tuweze kupata usawa wa kijinsia kwenye nchi yetu. Lakini wanawake tulipata imani kubwa sana, na ninyi BAWACHA mlionyesha imani hiyo mara baada ya kupata kiongozi mkubwa wa nchi ambaye ni mwanamke. Uongo kweli? Lakini chaguzi zilizoendelea ndani ya nchi yetu imetuonyesha kwamba dhamira njema haipo. Hivyo basi, tunapoenda kufanya uchaguzi, tuchague wanawake ambao tunakwenda kupambana kwa pamoja kudai demokrasia ndani ya nchi yetu.
Mnakwenda kufanya uchaguzi wenu, mama zangu, uchaguzi wenu ni uchaguzi wetu wote. Ndio maana hata sisi BAVICHA hatujalala makwetu, tuko hapa kuangalia mnafanya nini. Ombi letu ni moja tu, ombi letu ni moja tu, afanyeni maamuzi kwa maslahi ya chama. Hakikisheni mnaenda kuchagua viongozi ambao watawaunganisha wakina mama wote wa BAWACHA Tanzania. Kachagueni viongozi ambao watawafanya kila mmoja wenu ajisikie raha kuwepo Chadema. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Naomba niwaambie kitu ambacho mlichokuwa hamkijui. Narudia tena, naomba niwaambie kitu ambacho mlichokuwa wengi wenu hamkijui. Mheshimiwa Janet ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo, ngome ya Wazalendo, hili ni zao letu la Chadema. Lakini pia mwenyekiti wa BAWACHA wa 2009 ambaye amezindua, ambaye ni mwanzilishi wa baraza ni Mheshimiwa Esther. Hiyo ni surprise sana kwenu, naomba mchukie hili. Kina mama people, naomba turejee. People, wanawake, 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 appreciate. Mheshimiwa Mwenyekiti Chama Taifa Freeman Aikael Mbowe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa viongozi wa Secretariat ya BAWACHA Taifa ikiongozwa na Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge, Mheshimiwa viongozi wa kamati kuu, Mheshimiwa viongozi wa kanda, viongozi wa mikoa, wilaya, majimbo, ndugu zangu wageni waalikwa, ndugu zangu waandishi wa habari, itifaki nimezingatia vyema. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa viongozi, kwa heshima na taadhima nimesimama mbele yenu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuona mwaka huu mpya, mwaka wa 2025. Hakika huu ni upendeleo mkubwa kwetu sote. Vile vile nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na kamati kuu ya chama kwa kuweza kufanya kazi kubwa mnayoifanya usiku na mchana kuhakikisha chama hiki kinakuwa chama bora na imara zaidi nchini, ikiwa ni chama kilichobeba ndoto za mamilioni ya Watanzania katika kufikisha maisha bora. Ni hakika sote tuliokusanyika hapa tumekuwa mashuhuda kwa muda mrefu jinsi ambavyo watu wanaendelea kujiunga na chama na kuonyesha wazi matumaini kwa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upekee kabisa pia niwashukuru wanawake wote kwa namna mnavyojitoa katika kukijenga na kukilinda chama chetu kwa uwivu mkubwa. Hakika hata wale waliokuwa sio wanachadema wanajua tunaposema jeshi kubwa, wanajua tunamaanisha nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri shahiri siku hii ni siku muhimu sana kwangu mimi Sharifa Suleiman. Ni siku ambayo inanikumbushia viongozi wangu wa chama mliponiita mbele ya kamati kuu na kunipa kuongoza jahazi la wanawake. Kwa hakika haikuwa kazi rahisi hata chembe. Ni kipindi hicho ambacho bahari ilikuwa na mawimbi makali kweli kweli. Ni siku iliyonikumbushia kelele zilizokuwa nikizisikia kila kona ya Tanzania wakisema, kweli mmempa Sharifa mzigo huu mzito, kweli ataufikisha salama? Wapo waliokwenda mbali zaidi wakahoji Uzanzibari wangu pia. Kila mmoja kati yetu alipitia misukosuko ya namna yake, lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha isiyo kifani kuona tuko imara na meli hii ya wanawake ikiwa imefika. Wanawake, ninayo furaha isiyo kifani kuona tuko imara na meli hii ya wanawake ikiwa imefika inapotakiwa kufika na ikiwa imefika salama salmini. Leo hii wanawake wenye furaha, wamoja, wenye imani zaidi na baraza hili pamoja na chama kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda utambue kuwa kazi hii nzuri ya kuvusha chombo hiki haikufanywa na mimi peke yangu Sharifa Suleiman, bali ilifanywa na viongozi wa BAWACHA waliopewa dhamana kila mmoja kati yetu katika ngazi yake ya uongozi kuhakikisha safari hii inakuwa nzuri. Naomba mpigie makofi. Bila kuwasahau kina baba waliotuunga mkono kwa mawazo, kwa kututia moyo na kushiriki katika kazi pale tulipokuwa tunawahitaji. Hakika tuna kila sababu ya kuwashukuru sana tena sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikudokeze tu japo kwa uchache ya kwamba wapo watu waliokuwa wakinilinganisha mimi na mtangulizi wangu, wakiniambia mtangulizi wangu alikuwa hivi, alikuwa vile, lakini nadhani sasa wana majibu ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti sana. Kila mmoja kampa karama tofauti na mwingine. Yapo aliyoyaweza mtangulizi wangu ambayo mimi Sharifa sikuyaweza, lakini yapo niliyoweza mimi mtangulizi wangu hapo. Utofauti wetu katika aina ya uongozi ndiyo leo iliyotuwezesha kila mmoja akasafiri kutoka mbali kuja kwenye mkutano huu na akatukuta tuko imara zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kufanya mengi kama baraza. Tumeweza kuandika sera ya jinsia na ujumuishi na mkakati wa utekelezaji wa sera yenyewe. Tumeweza kufanya kazi maeneo mbalimbali ya nchi, mjini na vijijini, katika kazi za ujenzi wa chama. Tumeweza kuendelea kufanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, ambapo maadhimisho hayo yalikuwa yamebeba ajenda mbalimbali za chama, za kitaifa na kimataifa. Tumeweza kufanya vikao mbalimbali vya kikatiba na visivyo vya kikatiba.
Tumeweza kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii, kushiriki katika mikutano na makongamano katika asasi za kiraia za ndani na nje ya nchi. Tumekuwa bunifu katika kuhakikisha ujenzi wa chama unaendana na mahitaji ya jamii, na zaidi tumehamasisha wanawake wengi kujitokeza kuwania katika nafasi mbalimbali za uongozi za ndani ya chama, hata nafasi za kiserikali. Wanawake, najua sote ni mashuhuda kwa kuwa tumekuwa na viongozi wanawake majok na mazok wengi katika zoezi la ungomeshaji wanawake wa chama nchi nzima, yani grassroots fortification, na kufanikiwa kusajili maelfu ya wanachama. Hata katika chaguzi hizi zinazoendelea ndani ya chama, natumaini mmeshuhudia wanawake wengi zaidi wakijitokeza kuwania nafasi za juu za majimbo, mikoa, kanda hadi taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio hayo, bado kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto za hapa na pale hazikosekani. Hata sasa bado zipo. Kumekuwa na migogoro ya hapa na pale iliyoweza kutatuliwa na mengine bado inaendelea kutatuliwa ya mtu na mtu au kundi kwa kundi. Waswahili wanasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, penye wengi pana mengi pia. Tunaendelea kuhimizana katika kujengana, kustahamiliana, kutiana moyo kwa kuwa tunajenga nyumba moja. Wanawake! BAWACHA itaendelea kufungua milango zaidi kwa wanawake makundi yote, wakiwemo wakulima, wafugaji, wafanya biashara, wanazuoni, watumishi wa umma, watumishi wa taasisi mbalimbali, vijana na wazee zaidi, kuendelea kusimamia na kulinda haki za watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwa umuhimu, nipende kuendelea kusisitiza umoja wetu, mshikamano wetu na uchapakazi kwetu sote ili kujenga, kuimarisha chama chetu kwa pamoja, kwa kuwa chama chetu ndiyo sauti ya Watanzania. Binafsi nichukue fursa hii kuwashukuru BAWACHA kwa namna mlivyoshirikiana na uongozi mzima pamoja na kamati tendaji ya BAWACHA Taifa iliyokuwa ikichapa kazi kweli kweli ili kuhakikisha BAWACHA inakuwa imara zaidi na inasonga mbele. Wanawake! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, nipende kukutaarifu wewe na umma huu ya kuwa kazi mlionipa nilifanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana, na insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu nyinyi wanawake, ikiwa mtaendelea kuniamini, basi nitakuwa niko tayari kuendelea kuwatumikia, nikiwa na maana kwamba mimi Sharifa Suleiman Suleiman nimetiania kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa, ili nikafanye kazi kubwa zaidi nikiwa kama mwenyekiti na sio kaimu mwenyekiti.